Resha Owiti. Watu wawili wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa katika eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a, kufuatia ghasia kati ya wafuasi wa naibu rais William Ruto wa mrengo wa Tangatanga na wale wa Kieleweke chamani Jubilee. Ghasia za leo zikilemaza shughuli kwa muda katika eneo na hata kusitisha ibada katika kanisa lililokuwa akihudhuria Ruto baada ya vitoza machozi kutupwa kanisani. Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Kwa saa 2 kuanzia saa 2 asubuhi, hali ilikuwa si hali eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a. Ghasia ya machafuko na mtafaruku yalisheheni na kusababisha vifo vya watu wawili na wengine kujeruhiwa. Wafuasi wa naibu rais William Ruto, hususan mrengo wa Tangatanga, wakikabiliana na wenzao wa Kieleweke unaoegemea upande wa Rais Uhuru Kenyatta chamani Jubilee. Ibada kanisani kule Ruto alikuwa anahudhuria ikasitishwa kwa muda baada ya polisi kufyatua vitoza machozi katika kanisa la AIPCA. Lawama ikielekezwa kwa Wizara ya Usalama wa Ndani.
Wewe Mheshimiwa Kimari, na wewe Kibicho, na wewe Matiang'i, na wewe Sabina Chege na hao wakora wengine, muko na watoto wenu. Next time mulete watoto wenu na mabibi zenu wakuje waandamane wenyewe.
How can we not host the second in command in the country because certain people, small people here, think Murang'a ni kwao?
The Uhuru Kenyatta that I know, the one I have worked with, cannot order police to tear gas the Church of Christ. Huyu Matiang'i rais umeamini wewe atakuja kuharibu legacy yako.
Wale watu waliosababisha kitendo hii ikafanyika hapa ni watu Mheshimiwa Rais na mimi tumewaajiri kazi, na sababu hiyo ndio mimi naomba msamaha,
Wandani wa Ruto wakihoji kuwa ghasia hizo ni njama za washindani wao siasani kuzua hofu na taharuki.
na tutasimama imara na wajipange vizuri, because haturudi nyuma na hatuendi mahali. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja, hatuwezi kurudi nyuma.
Siasa za Ruto zimekumbwa na mawimbi, baadhi ya wakuu wa chama cha Jubilee wakiongozwa na katibu mkuu Raphael Tuju wakianzisha mchakato wa kumbandua kama naibu kinara wa chama hicho na kumwekea marufuku kuzuru makao makuu ya chama hicho.
Wale watu wengine ambao saa hizi wananiita majina, mliwaona? Walikuwa hapa siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kukampeni kampeni yake, walikuwa hapa. Siku ile tulikuwa tunatafuta kura ya Jubilee, walikuwa hapa. Kwani wanaona sisi ni wajinga kiasi gani?
Tuju was not there. Tuju alikuwa na chama yake inaitwa POA na hata haku wind up that party. So we want to tell you here, Tuju, usikie vizuri sana. Wewe chama sio headquarters, chama ni hawa.
Kadri muda unavyoyoyoma kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 ndivyo siasa zinavyoendelea kunoga humu nchini. Naibu Rais William Ruto akisisitiza kuwa kamwe hatabanduka chamani Jubilee. Jeff Kirui, KTN News.
Ngome ya BBI imeendelea.